Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ni za siri kubwa, ikiwa unatazama Tanzania Eye TV kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja tu uponyeze patoni ya subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati kutoka mtandao wetu wa Tanzania Eye TV. Cha kuzingatia cha muhimu zaidi unapoendelea kutazama hii kanda, bonyeza alama ya like. Habari za ndani ambazo zimetufikia zinasema ya kwamba rais katika taifa hili letu la Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ameonekana kukataliwa kuendelea na majukumu yake katika ikulu ya Tanzania na uchaguzi mpya unastahili kufanyika. Vile unavyotazama kwa skrini yako, huyu anaitwa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania. Amesema hivi: hatuzitambui siku 100 za Samia madarakani. John Heche amesema licha ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuingia afisini kama rais chini ya ulinzi mkali wa kijeshi na katika uwanja wa kijeshi, kwa sababu tunajua Watanzania hatukuruhusiwa kuhudhuria sherehe ile ya uapisho wake. Heche amesema hakuna vile uongozi wa Samia Suluhu Hassan utatambulika katika taifa hili ila tu uchaguzi uweze kurudiwa. Alikuwa anazungumza na kituo kimoja cha mawasiliano ama cha habari cha PPC. Wakati alipokuwa na mahojiano, John Heche aliweza kukiri yeye mwenyewe kwamba Watanzania penye wamefika wanataka uchaguzi mpya uweze kufanyika ili kushirikisha wote wanasiasa ambao ni wa mrengo wa upinzani ili uchaguzi ukaweze kuwa wa haki na uhuru, kwa sababu sasa hivi yule ambaye anakaa katika kiti cha ikulu ni Samia Suluhu Hassan na wabunge na madiwani. Heche anasema walienda wakatumia nguvu kukaa katika viti zile, wala hawakuchaguliwa kwa sababu uchaguzi haukufanyika katika taifa la Tanzania, kwa sababu wakati ama siku ya uchaguzi 29 Oktoba mwaka jana, maandamano yalianza asubuhi hadi jioni, mitandao ikazimwa, hakukuwa na chochote, makaratasi ya kupiga kura yalionekana yakitapakaa katika barabara tofauti tofauti katika taifa hili letu la Tanzania, na hata hapa penye nipo Mbeya tulishuhudia maajabu. Haya ndiyo yanasababisha John Heche kuzungumzia BBC na kusema ya kwamba hawawezi kutambua rais, hawawezi kutambua wabunge na madiwani kwa sababu waliweza kujichagua, hawakuchaguliwa kupitia wananchi, ila tu amependekeza uchaguzi mpya uweze kufanyika katika taifa la Tanzania. Nikurudishe nyuma nikukumbushe kwamba Heche ni naibu ama makamu wa mwenyekiti wa chama cha Chadema ama kiongozi, huku kiongozi wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu akiwa gerezani. Hata leo amefikishwa mahakamani katika mahakama kuu ya Dar es Salaam kwa sababu aliweza kushitakiwa kwa kosa la uhaini, lakini kwa sababu ya siasa na hakushiriki katika uchaguzi uliopita, ila tu alikuwa kwa jela. Ni kwa sababu ya siasa za Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa anataka kujichagua, kwa sababu hatukuona mrengo wa upinzani ukishirikishwa katika uchaguzi huo, haswa wale ambao walikuwa na umaarufu mkubwa haswa kwa sekta ya siasa humu nchini. Tundu Lissu alizuiliwa. Kuna kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anaitwa Mpina, na pia aliweza kuzuiliwa, hakuruhusiwa na serikali ya sasa ya Samia Suluhu Hassan, na alitumia mbinu hizi ili kuhakikisha kwamba amerudi kwa kiti ambacho anashikilia kwa sasa, lakini Watanzania walikataa, wakaanza kuandamana, mitandao ikazimwa, lakini baadaye tukaona tume ya uchaguzi ikimtangaza kuwa mshindi kwa kunyakua asilimia 98 na kuvunja rekodi ambayo haijawahi vunjwa tangu taifa letu liweze kupata uhuru miaka ile ya hapo awali. Samia kibarua chake kimekuwa kigumu kwa sababu mrengo upinzani umekataa, hakutakuwa na maridhiano. Lazima haki itendeke kwa wale ambao walipoteza maisha yao wakati watu walikuwa wakiandamana wakipinga uchaguzi wake. Na uwajibikaji sharti uweze kukabidhiwa kipaumbele, na mambo ya demokrasia na vyama vya kisiasa viachwe, na wale ambao wako na nia ya kukifuta chama cha Chadema haiwezekani. Unapoangalia kwa undani, Samia Suluhu Hassan yuko katika njia panda, na Waswahili walisema ya kwamba njia mbili ziliweza kumshinda fisi. Sasa haelewi ni wapi anashikilia, kwa sababu makubaliano ama maridhiano yamekataliwa, haki inahitajika, na masuala mengine ya uwajibikaji, wale ambao walipoteza maisha yao na wale ambao walijeruhiwa, familia zote ziweze kupata fidia kwa serikali. Kisha baadaye kutakuwa na mazungumzo, lakini wanasema ya kwamba mrengo upinzani kupitia John Heche lazima kuwe na uchaguzi mpya ili Watanzania tukaweze kuruhusiwa kuwachagua viongozi wale ambao wanastahili kuchaguliwa na kukaa katika viti mbalimbali, iwe ni kiti cha urais, kiti cha ubunge na hata kiti kile cha udiwani. Hayo ndio yanaendelea na tutasubiri tuone ikiwa serikali inaenda kujibu hili, kwa sababu kufikia sasa haijajibu baada ya Heche kusema hawatambui siku 100 za Samia Suluhu Hassan kama rais tangu kuapishwa na kuingia afisini. Na Samia aliweza kuapishwa na kuingia afisini kama rais baada ya kuwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi. Hata Watanzania hatukuruhusiwa kufika pale, ila tu hayo yote yaliweza kufanyika kwa ulinzi mkali, kumaanisha hata yule ambaye alikuwa anaapishwa alikuwa na kuogopa kidogo, kwa sababu alikuwa anajua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea wakati wa uchaguzi. Na tutazidi kuweka jicho letu kufuatilia yote ambayo yanajitokeleza katika taifa hili letu la Tanzania, na tutakuwa papa hapa kuhakikisha kwamba tumewafahamisha. Kabla nitamatishe, naomba ikiwa unatazama na bado hauja subscribe, bonyeza patoni ya subscribe ipo hapo chini tu mwa video hii, na uwashe kengele ili wakati wowote ule tutakapoweka kanda kwa Tanzania Eye TV utakuwa unataarifiwa tu kwamba tumeweka kanda. Asanteni sana, tukutane katika video ambayo nitatengeneza katika meza yetu ya habari, vile tunavyoendelea kupokea habari hizi, na kwaheri.